Usisahau kusubscribe, like na comment.
Shilawadu wameunyapia nyapia. Shilawadu wananyapia nyapia, Shilawadu wananyapia nyapia, Shilawadu wananyapia nyapia. Inasemekana kwamba ndugu yetu eti anaonekanaga maeneo fulani hivi ya Temeke, Mwembe Yanga, huku na huku, huku na huku. Shilawadu akajaribu kunyapia nyapia. Kwa nini anaenda katika ile nyumba mara kwa mara tena kwa siri? Ikasemekana kwamba ndugu yetu ana kitoto cha Shilawadu. Halo Barnaba Boy, mambo vipi mzee baba?
Yes, hello. Safi nabii.
Poa ndugu yako bwana hapa Sudi Brown.
Umeanza unalipi jipya?
Bwana, kumbe una mtoto wa kike na hujatuambia baba.
Iwe naye nisiwe naye, awepo asiwepo, kila mwanadamu amezaliwa. Kwa kuna mtoto hakuna mtoto. It's not myself, and this is myself. And kwa kuna mtoto hakuna mtoto. Mimi najua unanipigia labda kwa sababu umeona tunafanana.
Na ngoma yako ya tunafanana sio spoti spoti.
Kweli niambie bwana, umenipigia nini?
Kumbe ameimbiwa mama yake Nasra.
Ameambia mamake sasa. Sudi, wacha kuchokonoa sana. No comment. Awepo mtoto asiwepo mtoto. Everybody that come in this world, kila mtu amezaliwa. Kwa kuwa kuna mtoto, kuna mtoto. This is my favorite and this is myself. Kwa hiyo mimi nafikiri vitu vingine vinaendelea tu kwa sababu hata wewe Sudi umezaliwa, umezaliwa.
Ah, yani unajua nini? Kwa sababu watu walikuwa wanajua wewe unaitwa Baba Steve tu peke yake, kumbe ni Baba Steve na Maria.
Sio shida, kwa kuna Maria, kwa kuna Steve, hakuna mwanadamu ambaye hajazaliwa. Mimi najua unanipigia kwa sababu ya labda kitu kingine au nini, unanipigia kuhusu mtoto. Sasa babake kazaliwa, mtoto awepo na mara sijamshirikisha mtu, sihitaji msaada mtu yoyote wala kitu chochote. This is myself. No comment. Kikweli sina cha kuzungumzia zaidi.
Ah, sasa Barnaba uko wapi saizi?
Yeah. Sasa hivi niko mizungukoni kwenye kazi yangu, niko ofisini.
Ah, ndo unafanya ile nini media tour eh?
Media tour. Media tour sifanyi bwana mimi. Mimi sina media tour, niko kwenye shughuli zangu zingine na process naendelea kufanya kazi studio na project zingine za hapa na pale, basi shughuli zangu za kazi za kawaida tu za kijamii.
Na kumbe Nasra ndo mrithi wa nani wa Mama Steve?
Bwana mimi sipendi kupush vitu vangu publicity food. Unapenda kunichokonoa sana. Unapenda kuniulizaga sana vitu vingine. Unajua kabisa mimi sio mtu wa hizi habari. Wako watu wanawezaga mambo, sio mimi bana.
Kina nani hao wanaweza?
Hawa si unajua watu wanaweza mambo akipata inakuwa kama funguo. Mimi muziki wangu wenyewe kikitosha Sudi.
Ah, sio stunt, yani tu watu wanasema Barnaba mbona anaonekana kule Mwembe Yanga, lakini mbona hawaelewi.
Sudi, mimi sihitaji kuzungumzia wala kuendelea kuzungumzia hivi vitu. Viko vitu vingi sana vya kuzungumzia. Kuna watu wana njaa, hali ya uchumi imekuwa ngumu, watu wanahangaika na maisha. Viko vitu vingi sana vya hapa sana nikavizungumzia kama artist. Nafikiri hizi habari kuna watu wanaweza kuzungumzia na kuendeleza mwendelezo. Cha msingi everything is fine, I own myself, kila kitu kiko okay. Sihitaji shida na mtu. Kwa hiyo mimi nafikiri Sudi unipigie kwa maswali mengine.
Ila mtoto wetu wa kike ajabu.
Hapo usisahau pia Sudi, mtoto sio sumu. Mtoto sio sumu, mtoto sio kusema janga, mtoto sio kusema mimi najua unanipiga labda siku barabara kaathirika kwamba piga mtoto, it's a good news. Kwa kweli kwa it's myself. Nani kitaje kumshirikisha mtoto nitamshirikisha. Mimi najua unanipigia kwa sababu ya vitu fulani, kumbe unanipigia mtoto.
Hatushindi. You heard?